Mbele ya dunia, Purity Rionoripo na mumewe Paul Lonyangata walishangaza wengi kwa ushindi wao wa kuchukua nafasi ya kwanza katika mbio za marathon Paris.
Absolutely amazing.
Paul akionekana kumpa pongezi mkewe aliyekuwa ni mchache wa pumzi.
Venye nilimaliza ilikuwa ni uchungu sana na tena ilikuwa ni furaha tena. Yeah. After hiyo uchungu furaha ikaingia.
Lakini katika kijiji hiki eneo la Kapsabet, kaunti ya Nandi, wawili hawa ni maridhia. Ndani ya nyumba yao yenye vyumba viwili walipopangisha, sio wengi wangedhani ndio maskani yao, ikizingatiwa kuwa ushindi wao wa Paris uliwakusanyia shilingi milioni 12.6.
Tunakaa tu kama kawaida, tunakula kama kawaida. Yeah. Tuna focus sasa next season.
Purity mwenye umri wa miaka 23 anamtayarishia mumewe kikombe cha kahawa, jiko lao na hata vitu vinavyowazingira vikiwa havina ishara yoyote ya ukwasi walionyakua kwa miaka mingi sasa.
Oh, nilipata yeye akiwa primary school. Mimi pia nilikuwa nimemaliza. Nilikuwa nimemaliza form 4 wakati huo. Nikaamua kutoka huko kwetu, nikateremka upande wa kwao. Kufika kwao sasa ndio tukaenda kukutana na yeye.
Kuta za nyumba yao zimegeuzwa kuwa za kutundikia medani zao, nishani baada ya nyingine ya hivi punde ikiwa walioipata nchini Ufaransa.
Nilianza hii mbio nikiwa mdogo sana 2003 kwa sababu ya shida shida.
Ikawa ni motisha ya kujikaza kukimbia mbio nyingi zaidi, akiwa amejishindia shilingi 5,000 katika mbio za kwanza akiwa na umri wa miaka 16 tu.
Nilimpeleka hiyo pesa mpaka nikaenda kupea mama yangu. Mama yangu pia alifurahia. Kwa sababu alienda kupanga hiyo pesa mzuri, akaenda kuninunulia nguo, akaninunulia viatu. Sasa akaniambia sasa kama umepata hii pesa, sasa itabidi sasa uende uendelee sasa na mazoezi vizuri.
Miaka mingi baadaye wamejaliwa mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 3. Mipango yao ya kufunga ndoa rasmi mwezi Aprili ikiwa inazuiwa na ghasia zilizoko katika maeneo wanayotoka. Lakini je, mipango yao ya kutumia milioni zao 12.6 ni ipi?
Kila mtu ako na akaunti yake. Sasa pesa ikiingia yote ya mzee yangu ikiingia, yangu ikiingia, tunakuja kwa meza tunapanga venye pesa inaenda.
Na hapa tulipata fursa ya kuonyesha kanda ya mbio walizoshiriki ikiwapa furaha tele moyoni mwao.
Tukakuja kwenda Chicago Marathon, tukawa 4-4. Sasa Paris Marathon number 11.
Tuzo lao la kukimbia kilomita 42 katika nchi ya Ufaransa linatufikisha hapa katika kambi ya Rosa, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo wanariadha kama Paul huja kukaa katika kambi hii na kufanya mazoezi kwa zaidi ya miezi 3, lakini pindi tu wanapotoka hapa ni shani baada ya pili. Wanapofika katika kambi yenyewe ambako Paul anafanyia mazoezi katika eneo la Kaptagat, kaunti ya Elgeyo Marakwet, huku mkewe akifanyia mazoezi katika eneo la Kapsabet, rafiki na wanariadha wenza wanawalaki kwa ushindi wao wa kuinua juu bendera ya Kenya.
Mungu akitujalia tuingie kwa World Championship, pengine tutaweza fanya mzuri, tutawakilisha Kenya mzuri, maybe tukuje na any medal.
Na wanapopata fursa ya kufanya mazoezi pamoja, hawapanii kutoana kijasho, ila kuboreshana na kurekebishana kwa manufaa yao wenyewe. Ni nadra sana kuwapata wawili hawa wakiwa wanafanya mazoezi pamoja, kama vile ilivyokuwa nadra sana kuwapata wao kuwekwa katika mbio katika awamu moja. Hata hivyo, ushindi wao wameuita ni kismat tu. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, katika uga wa Kipchoge Keino, Eldoret, Uasin Gishu County.